Naam, ni katika lile sakata la kanisa la KKKT ambako Askofu Shoo ameweza kuibuka na sakata la mchungaji Kimaro. Okay, naam, huyo ni askofu mkuu wa kanisa la Kiinjilisti la Kilutheri Tanzania KKKT, Dr. Fredrick Shoo, hapo katika habari picha kama unavyomuona. Na katika muktasari wake, hiyo ni kuhusu suala la kusimamishwa mchungaji wa KKKT ushirika wa Kijitonyama jijini Dar es Salaam Dr. Eliona Kimaro, licha ya kuibua sintofahamu kwa washirika, pia ilivuma katika mitandao ya jamii, wengi wakihoji chanzo cha sakata hilo. Tukiwa kule Dar es Salaam na kufuatia dayosisi ya mashirika na Pwani DMP impe likizo ya siku 60 mchungaji kiongozi wa ushirika wa Kijitonyama jijini hapa Dr. Eliona Kimaro, askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Fredrick Shoo amewataka waumini wa ushirika huo kuwa watulivu na wenye subira. Kauli hiyo imekuja ikiwa ni siku 13 zimepita tangu Dr. Kimaro apewe likizo hiyo na kutakiwa kuripoti makao makuu ya dayosisi pindi likizo yake itakapomalizika, jambo lililoibua utata na sintofahamu kwa waumini wa ushirika huo. Awali kulitokea sintofahamu katika ushirika huo baada ya washirika waliomuunga mkono mchungaji Kimaro kupinga uamuzi huo kwa kufanya maandamano na kususia ibada. Na akizungumza na Ngosha TV leo tarehe 27 siku ya jana, Dr. Shoo amewataka washirika hao kuendelea na ratiba zao za ibada kama kawaida wakati DMP ikiendelea na shauri hilo. Na amesema kuwa nimeona kuna baadhi ya washirika wanaogomea kuhudhuria ibada wakati suala hilo linashughulikiwa, na nimeona marumbano na maoni ya kwenye mtandao. Kanisa lina utaratibu wake na wachungaji wapo chini ya dayosisi, ni vyema kuwa na subira na utulivu, ameweza kusema. Dr. Shoo amesema pia kanisa lina utaratibu wake katika kutunza watumishi wake, na hivyo mojawapo kati ya hatua walizonazo zinafaa ni pamoja na kumpa likizo hiyo ya kusisitiza kuwa suala hilo lipo katika hatua za awali na halijafika mwisho. Kama mtakumbuka, mwanzoni lilipotokea jambo hili nilisema kanisa lina utaratibu wake na mchungaji wako chini ya dayosisi, hivyo ni vyema kuwa na subira hata wale washirika walioandamana na kususia ibada lazima wakubali kuwa dayosisi ina utaratibu wa namna ya kutunza mashauri ya watumishi wake wakiwemo wachungaji, ameweza kusema. Pia amesema ni vyema wanaotoa ushauri kwa sasa wakaliacha kanisa lifanye kazi yake. Hivyo tangu kuondolewa kwa mchungaji Kimaro kanisani hapo, ibada za asubuhi yani morning glory na zile za jioni evening glory pamoja na ibada za Jumapili zimekuwa zikifanyika kwa mahudhurio hafifu. Ikumbukwe Januari tarehe 16, siku zilizoanza kusambaa video zinazomuonyesha mchungaji Kimaro akiwa Akiwaaga waumini wa kanisa hilo huku akiwaeleza kuwa amepewa likizo ya siku 60 baada ya kuitwa katika ofisi ya msaidizi wa askofu na kufanya kikao pamoja na mkuu wa jimbo. Akiwaaga washirika wa kanisa hapo wiki mbili zilizopita, mchungaji Kimaro alisema atamaliza likizo yake Machi tarehe 17, lakini amepewa maelekezo ya kwenda kuripoti makao makuu ya dayosisi. Anasema, mimi ni mchungaji wa Lutheran, kwa hiyo nina heshima kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo na maadili. Pia kwa neema ya Mungu, kwa sababu hiyo imenilazimu kutii na kwenda kwenye hiyo likizo, na baada ya kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa, alisema mchungaji Kimaro. Okay, ni katika hilo sakata ambalo imeweza kuikumba ili dhehebu la KKKT, ambapo Askofu Shoo aibuka na sakata la mchungaji Kimaro. Huyu ni askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Dr. Frederick Shoo. Hivyo ameweza kuongelea kuhusu suala la kusimamishwa kwa mchungaji wa KKKT ushirika wa Kijitonyama jijini Dar es Salaam, Dr. Eliona Kimaro, licha ya kuibua sintofahamu kwa washirika, pia lilivuma katika mitandao ya jamii na wengi wakihoji chanzo cha sakata hilo.